I am not a scapegoat. Mimi sio mbuzi wa kafara. Tutaangalia kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ile ya 16. Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 8 mpaka wa 10. Alafu taruka tutaangalia 20 mpaka 22. Mtumishi wa Mungu, nenda pale.
Mambo ya Walawi 16 mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasemaje?
Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili.
Atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili.
Kura moja kwa ajili ya Bwana,
Kura moja kwa ajili ya Bwana,
na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli.
Kwa ajili ya Azazeli.
Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukia na kura kwa ajili ya Bwana, Na kumtoa awe sadaka ya dhambi.
Ndiyo. Na kumtoa awe sadaka ya dhambi.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20 unasema,
Naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu, na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai.
ndiyo, ndiyo, Atamleta yule mbuzi aliye hai.
Na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai.
Ataweka mikono, sikiliza, nifuatilie kwa makini sana. Ataweka mikono juu ya yule mbuzi aliye hai
Na kuungama juu yake, Na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli, na makosa yao, Naam, dhambi zao.
na kuungama uovu wa wana wa Israeli na makosa yao. Hakuna kitu kinachouma, hakuna kitu kinachouma kama kuhukumiwa kwa kosa ambalo hukulifanya. Yaani hujafanya kosa, hauna kosa lolote, lakini unapitia hukumu. Hukumu inachukuliwa juu yako kwa kitu ambacho haujakifanya. Maandiko yamesema hivi, watachukuliwa mbuzi wawili, alafu watapelekwa kwa kuhani. Watakapopelekwa kwa kuhani, wale mbuzi watapigiwa kura, lakini yule ambaye kura itakayemwangukia huyo atakuwa ni mbuzi wa kafara, lakini yule mbuzi mwingine ataletwa patakatifu pa patakatifu, ambapo hapo ulipokaa panaitwa patakatifu. Madhabahu inaitwa patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo yule mbuzi mmoja ataletwa hekaluni mwa Bwana, madhabahuni kwa Bwana, lakini yule mwingine ambaye ndiye mbuzi wa kafara, Biblia inasema ya kwamba kuhani ataweka mikono miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi. Ataweka mikono miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi. Kwa nini aweke mikono miwili? Mkono mmoja ni kwa ajili ya kuhamisha dhambi, uovu na makosa ya wana wa Israeli yawe juu ya huyu mbuzi. Kumbuka, mbuzi hana hatia, hajafanya uovu wa aina yoyote, hajafanya kosa la aina yoyote, wala dhambi ya aina yoyote, lakini pia anaweka mikono kwenye kichwa cha mbuzi kuhamisha dhambi za wana wa Israeli ili wawe hawana dhambi, hawana kosa, hawana hatia, lakini zile hatia ziwe juu ya yule mbuzi wa kafara. Lakini mkono mwingine ni kazi gani? Mkono mwingine ni mkono wa kuhani. Lakini maandiko yanasema haishii pale. Yule mbuzi baada ya kuhani kuweka mikono yake juu ya mbuzi, yule mbuzi ataongozwa na mtu mwenye nguvu, atapelekwa jangwani, mahali ambapo hakuna maji, mahali ambapo hakuna malisho. Atateseka pale jangwani hadi atakapokufa. Maandiko yanasema katika siku zake zote. Kwa hiyo atakuwa ni mtu wa nyikani tu, yuko pale jangwani anateseka. Wapendwa, Jumapili ya leo, kabla sijaendelea, nataka utazame maisha yako kwa ukaribu mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanapitia mambo makubwa na mazito, wanapitia matatizo makubwa na mazito, mengine yanatokana na msingi wa familia, na kutokana na msingi wa familia watu hawa wamegeuka, wamekuwa ni mbuzi wa kafara. Unateseka kwa kitu ambacho haujakifanya, unateseka kwa kosa ambalo haujalifanya. Lakini mimi nimekuja kukwambia, mimi Apostle Alex Kwabe siwezi kuwa mbuzi wa kafara kwa kosa ambalo Siwezi nikateseka kwa kosa ambalo sikulifanya. Na mimi nimekuja kukwambia makosa ambayo hukuyafanya hautabeba maovu juu yako, yatakuwa juu ya yule mtu aliyekosa. Kama babu yako ndiye aliyekosea, uovu ukawe juu ya kichwa chako. Kama bibi yako ndiye aliyekosa, uovu ukawe juu ya kichwa chake. Kama ni mtu yeyote kwenye ukoo wenu ambaye ndiye aliyekuwa chanzo ya hilo tatizo, hilo jambo liwe juu ya kichwa chake. Nimekuja kukutangazia wewe sio mbuzi wa kafara ndani ya familia yako. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, umeokolewa kwa damu ya thamani, umezaliwa katika roho. Ninakataa wewe sio mbuzi wa kafara, hauwezi ukateseka kwa niaba ya familia nzima, kwenye ukoo mzima. Mama amekuwa juu ya kichwa chako, nimekuja kukataa, hautateseka tena, hautahangaika tena. Sema mimi sio mbuzi wa kafara, mimi sio mbuzi wa kafara, mimi sio mbuzi wa kafara, mimi sio mbuzi wa kafara. Rudia tena, rudia tena, mimi sio mbuzi wa kafara, mimi sio mbuzi wa kafara, mimi sio mbuzi wa kafara. I am not a scapegoat. Lekarakatayadadea, lerakamasheketeketea, karakatalakrata, lerasakatakarate, lekarakatolosalakatea, karatalapa, yetamamasakata. Bwana yuko mahali hapa, nasimama na wewe kukwambia mambo ambayo hukuyafanya hautayabeba kwa jina la Yesu. Kwa nini unateseka mwanangu? Kwa nini unapitia hali ngumu kwa kitu ambacho hukifanya? Kama baba yako alikosea, abebe uovu wake mwenyewe. Kama bibi yako ndiye aliyekosea, abebe laana zake mwenyewe. Kama babu yako mzaa babu ndiye aliyekosea, abebe tabu yake. Kitakachokuwa juu yako, Zaburi sura 23 ule mstari wa 5, Biblia inasema umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Bwana amekupaka mafuta, kikombe chako kifurike, lakini laana haitakuwa juu ya kichwa chako. Ninakataa laana haitakuwa juu ya kichwa chako, bali mafuta yatakayotiririka juu yako, mafuta yatatiririka juu ya kichwa chako. Ninakuona mwanangu, mambo ambayo ndugu zako wengine wamekwama, wewe utavunja rekodi. Mambo ambayo hakuna mtu yeyote yule ndani ya familia yako aliyewahi kuyafanya, wewe utayafanya kwa jina la Yesu. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Sasa kusema mimi sio mbuzi wa kafara, mimi sio mbuzi wa kafara, mimi sio mbuzi wa kafara, mimi sio mbuzi wa kafara. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Nisikilize wapendwa, kuna watu wawili. Nabii kazi yake ni nini? Nabii huwa anazungumza mawazo ya Mungu, the idea of God. Hiyo ndio kazi ya nabii, anazungumza mawazo ya kimungu. Lakini mtume huwa anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Huwa anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Haleluya. Kama mimi nakuja kukutangazia, pasipokuwa na njia, njia itaonekana, barabara itaonekana. Haya ya. Kama ndani ya familia yako nzima hakuna aliyewahi kukutana na mtu mkubwa, wewe utavunja hiyo rekodi katika jina la Yesu. Kama kuna yeyote aliyewahi kukutana na waziri, aliwahi kukutana na mbunge, aliwahi kukutana na rais, wewe utakuwa kwanza katika jina la Yesu. Parakatarapaya, reshalaratarapaya, Bwana pewa sifa. Kama ndugu zako wote wamekwama, wote wamekwama, kuna anayesogea, wewe utakuwa kwanza kutoka. Unatoka kama umeme, utachomoka mpaka watashangaa, watakutafuta, watajua mlango uliotoka. Waambie nimeokoka, nimempata Yesu, lazima niwe tofauti, tofauti na watu wengine. Mimi ni wa pekee katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana pewa sifa. Sema ninakataa, sema tena nakataa. Mimi sio mbuzi wa kafara. Sema kwa sauti, nakataa. Mimi sio mbuzi wa kafara. Songeza sauti juu, sema nakataa. Mimi sio mbuzi wa kafara. Sema nakataa. Mimi sio mbuzi wa kafara. Sema tena nakataa. Mimi sio mbuzi wa kafara. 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 Kataa. Just imagine. Uovu kwa wako wote unaubeba kichwani. Mbuzi innocent, hana hatia, amebeba uovu wa taifa zima, anabeba makosa taifa zima, anabeba dhambi za taifa zima, kisha anatupwa jangwani, mahali hakuna maji, mahali hakuna chakula, anateseka mpaka kifo chako. Na kuna watu wako mbele yangu, unapitia baadhi ya vitu, unaanza kujiuliza mwanzo wake unajua, lakini lini unatoka kwenye hilo tatizo hujui kwamba ni lini utachomoka. Aidha kama ni ugonjwa, unajua ulianza mwaka gani, lakini mwaka utakoisha you don't know. Aidha ni tatizo la aina yote, unajua mahali lilipoanzia, aidha mwaka lililoanza, lakini mahali itakapoishia you do not know. Haujui imetokana na nini, haujui imetoka wapi, haujui mwanzo wake ni upi, lakini unashangaa unateseka. Mwanangu, ulivyoteseka hautateseka tena, ulivyolia hautalia tena, ulivyoumia hautaumia tena. Hali unaipitia imekuja kukutangazia it is over, imetosha. Unatoka, unatoka, sema natoka, inatoka, sema natoka, inatoka, sema natoka, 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 sema natoka, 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 natoka. Sauti, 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 natoka, natoka, linachomoka, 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 linachomoka. Raka, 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 yeseketeketea, rayakarakarapaya, yeseketeketea, rasakatakarata, yakaragaleseketea, rakarabisakatea, rakatakatakata, omba, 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 kayasakata, rakanakadehe, lepakaseketea, kayasakata, rakarakarata, rakarakarata. Uovu hautakuwa juu ya kichwa changu, hautakuwa juu ya kichwa changu. Laana hii sitatembea nayo, toka kwa jina la Yesu. Rakataya takeretea yaratalapa power in Jesus name. Inatangaza uovu ukoo wangu hautakuwa juu ya kichwa changu. Laana ya kutokuolewa, ya kutokuzaa, laana ya umaskini haitakuwa juu ya kichwa changu. Naitoa, toka, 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 toka. Weka mikono na toa, weka mikono na toa. Laana aina yoyote Laana presha iliyotamkwa juu ya maisha yangu nabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangua kila maneno, tangua kila maneno, tangua kila maneno, tangua kila maneno katika jina la Yesu. In Jesus' name. Inasema mtego umevunjika, nami nimeokoka. Mtego umevunjika, nami nimeokoka. Siwezi kuteseka kwa kosa ambalo sikulifanya. Siwezi kutembea chini ya laana ya kutokuolewa kwa kosa ambalo sikulifanya. Hey. Kama ndugu zangu wengine hakuna aliyeoa au aliyeolewa, mimi nitaolewa. Hey. Kwa maana sababu siwezi kuwa mbuzi wa kafara ndani ya familia yangu, labda wengine, lakini mimi Alex Kome no, linakataa leo, lina hasira, linakataa. Kama babu yangu msababu ndiye aliyefanya haya madudu yakawe juu yake, lakini sio mimi. Kama ni kufanikiwa, hakuna aliyefanikiwa ndani kwa mzima. Mimi nitatoka kama Bwana aishivyo. Siwezi kuteseka kwa kosa ambalo sikulifanya. Unaposimama mwanangu, mimi nilisimama, nilikuwa na mke wangu, tulienda nyumbani kwetu. Almost karibu kila mtu ambaye anamjua Yesu Kristo, yeyote ukitangaza kwamba nimeokoka, yani ni kwamba hutakaa upate mtoto. Alianza kwa baba yangu mkubwa, yeye mchungaji, hakupata mtoto. Ikaja juu yangu, mimi sijui kile tatizo lilitokea wapi, mimi pia nikawa sina mtoto. Mdogo wangu ambaye ananifuata alikaa kwa zaidi ya miaka mitatu, minne, mitano, approximately miaka 5 hana mtoto. Alipotangaza nimeokoka, na yeye mchungaji, tumbo linafungwa. Likasimama likasema, nilipoenda nyumbani kukutana na babangu mdogo, aliongea maneno mazito aliyonichoma. Niliporudi mjini nikasema siwezi kuteseka kwa jambo ambalo sijui limetoka wapi. Mimi siwezi kuwa mbuzi wa kafara ndani ya ukoo wa kwetu. Lazima usimame ukatae. Siwezi kuwa mbuzi wa kafara ndani ya familia hii. Imeng'oa kulialia tu, imeliwa kunia tu, linakataa juu yako, linakataa kwa jina la Yesu. Wameweka mtego, mtego wao umevunjika kwa jina la Yesu. Mtego wao unavunjika leo, mtego wao unavunjika leo. Sema mtego Hasira ni dhambi, kwa hasira inakaa katika kifua cha mpumbavu. Lakini kuwa na hasira ya baadhi ya mambo ambayo unayaona ni ya ovyo yanayoendelea kwenye maisha yako, when you are angry, Mungu anakuunga mkono. Hujaelewa? Hasira kama hasira inapokaa katika kifua cha mpumbavu ni kosa, lakini kuwa na hasira ya mambo ambayo unaona ni ya ovyo ambayo yanaendelea kwenye maisha yako, mwanangu, unawezaje kuwa umeokoka, unatembea na Biblia barabarani, watu wanajua Jumapili umekuja kanisani, ili hali kwenye pochi yako una vurunguti la madawa? Lazima uwe na hasira ya kwamba siwezi nikawa nakwenda kanisani kila Jumapili ili hali nina vurunguti la madawa kwenye pochi. Mimi ninakataa, siwezi kwenda hii hali. Unasimama na hasira, unasema ya kwamba mimi nimeokolewa kwa damu ya mwana kondoo. Huu mwili huwezi ukawa unatobolewa tobolewa kila siku, unatobolewa tobolewa na masindano kila kona, unatobolewa tobolewa, unachoma choma sindano vidole vyote kwenye mikono, kila mahali panauma kwa sababu ya masindano. Unakamatwa na hasira, unasema mambo lazima simame. Mpaka lini? Mpaka lini? Leo yakome katika jina la Yesu. Leo yakome katika jina la Yesu. Ninapoongea hivi, kuzimu anasikia, falme zinasikia, na kuna mambo yatasimama juu ya maisha yako. Mambo ya matakataka hayataendelea tena. The nonsense stop today. Lazima yakome. Nasimama na wewe, ninaomba pamoja na wewe, nakomesha hiyo hali kwa damu ya Yesu Kristo. Nakomesha hiyo hali by power, power katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Number one. Number one. Huh. Mbuzi aliletwa, kisha kuhani akaweka mikono juu yake. Alipoweka mikono juu yake, alihamisha uovu wa wana wa Israeli, makosa, dhambi, takataka zote zikawa juu ya mbuzi mmoja, ili huyu mbuzi ateseke. Yaani aliyezini asiteseke, lakini huyu mbuzi yeye ndiye ateseke. Aya, mimi nakataa, mimi nakataa. Hata kama babu yangu alikufa leo na roho yake ifufuke leo, abebe makorokoro yake. Kama babu yangu ndiye chanzo cha mimi kuteseka leo, Biblia inasema Nabii Samueli, Sauli alipokwenda alifanya roho ya Samueli ikazuka. Babu yako na azuke, abebe ugonjwa wake na arudi alikotoka, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Haleluya. Kwa hivyo this transfer, kuna kuhamishika kwa vitu kwa roho na kuwa juu ya huyu mbuzi asiyekuwa na hatia. Kwa maana baadhi ya watu ambao wanapendwa sana kuwekewa mikono, leo umeenda Kimandolu umewekewa mikono, kesho unaenda Kisongo unawekewa mikono, kesho kutwa unaenda Dar es Salaam unabandikiwa mikono, siku nyingine unaenda wewe, nenda tu katiza kila mtaa. Kuna baadhi ya vitu roho fulani utashangaa unaondoka nazo. Haondoki na roho ya baraka, lakini ondoka na roho ya matatizo. Kwa there is transfer. Ndio maana Mungu anasema mikono juu ya wagonjwa na utapata afya. Baraka inapoweka mikono juu ya kijana, kuna kitu na kihamisha ndani yake, nguvu ya uponyaji inaingia ndani yake. Kwa kama siko vizuri, naweza nikahamisha roho fulani kutoka ndani yangu nikawa juu ya kijana. Na kutangazia mkono wa aina yoyote uliowahi kubandikiwa, watu wakatamka maneno juu yako, ukadhani ni maneno mazuri, kumbe ni maneno ya kukumaliza. Natangaza juu yako, Bandua juu ya kichwa chako. Huo mkono na utoa juu ya kichwa chako. Maneno yao nayabatilisha kwa jina la Yesu. Mkono wao na upandua kwa jina la Yesu. Yamkini haukujua, lakini nimesimama kama nabii wako nikiwa na kutangazia, huo mkono nimeupandua katika jina la Yesu. Huo mkono nimeupandua katika jina la Yesu. Na maneno yao yamebatilika kwa jina la Yesu. Maneno yao nabatilisha kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru wako, natangaza uponyaji wako, natangaza inuke uangaze, natangaza chochote unachokitafuta mwanangu, utakipata katika jina la Yesu. Utaishi maisha unayotaka kuyaishi, utakula unachotaka kula, utatembea mahali unapotaka kwenda na kuona, naona connection kwa jina la Yesu. Wakati naongea hapa, naanza kuona connection, naanza kuona watu wanasafiri, naanza kuona watu wanasafiri. Nimeona ndege na paa, unaenda Ulaya katika jina la Yesu. Labda utakapokwenda huwezi ukajua, lakini Bwana akuletea connection, connection ya biashara. Unaanza kuinuka, unaanza kuangaza. Pokea katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea hii neema, pokea mafuta, pokea upako, pokea neema, pokea lele viungo vingine, ukapae, paa, unapaa, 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 mbawa za tai, unapaa, unapaa, unapaa. Wewe sio mbuzi wa kafara, wewe sio mbuzi wa kafara, nakataa kwa jina la Yesu. Macho yako utayaona tena. Inua mikono kwa mara ya mwisho, sema kwa jina la Yesu, sema mwana Mungu kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu, ninachukua hatua ya imani. Sauti yako nibariki, sema nachukua hatua ya imani, naingia kwenye ukoo wangu, naingia ndani ya familia, ninaingia ndani, nateka, nateka, nateka yule mtu mwenye nguvu, ninamfunga yule mchawi, funga yule mganga, funga, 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 kamata minyororo, funga, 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 piga, chukua nyundo, chukua nyundo, nyundo ni neno la Bwana linalopasua mawe vipande vipande. Chukua nyundo, nenda kwenye kichwa, piga, ponda, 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 ponda. Watu wamechoka, watu wamechoka. Ponda, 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 piga, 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 piga. Rakatakaragatea, yakayakaseketea, rakatakaradoseketea, lisalagarataratea, sayokereteleria, lekeseketetetea, karakatarakaraba. Piga, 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 fanya vita, fanya vita. Sarababaya, yakarabaya, rakarababa. Funga, piga, funga, piga, funga minyororo, piga. Nione mikono yako inafanya kazi. Daudi anasema, Bwana unifundisha namna ya kufanya vita. Bwana ananifundisha namna ya kufanya vita. Ninafanya vita Jumapili ya leo.
Shika na hiyo kansa, na hiyo presha, na hicho kisukari, umekamatwa, funga, piga, watu waombe, watu waombe, watu waombe, furuga. Ni siku ya maombi, ni siku kama Bwana, ni siku ya vita, ni siku ya vita, ni siku ya vita. Lepabrababoselele katea tarata namoseleke parosa na karetea eskaratoselevia sandala babos. Wewe pepo na kumulika moto Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Kabisa kisa moto umewaka juu yako. Wale roho kamili umefunga na kumulika toka. Pepo toka. Iliyoko nyuma yake. Hiyo roho ya kikanga hiyo. Hiyo chini hilo linaungua. Hiyo roho inateketea. Pepo toka. Moto na damu Yesu. Hiyo roho inateketea. Roho toka. Pepo toka. Yes. Pepo toka kwa jina la Yesu. Pepo toka moto Yesu Kristo. Pepo toka moto Yesu ndio. Pepo toka lake na moto Yesu. Pepo toka. Navunja makano yako, navunja kanisa yako. Umekamatwa wewe, umekamatwa, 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 umekamatwa wewe, umekamatwa. Toka, piga toka, piga toka, piga toka, piga toka, piga toka, piga toka. Ruka mwashe, ruka mwashe, lakulipua toka, ondoka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Sharaposekete lisa la rasa yaka yakadesha aliyoko nyuma yako, aliyekufunga, aliyeshika na maisha yako, mkono mtu mbaya uliyoko nyuma yako, mamlaka niliyopewa, pepo toka, moto na damu Yesu na kuyeyusha na moto ya Yesu. Umefunga fahamu na akili, umefunga nafsi yake na kuamuru katika jina la Yesu, leo na ufe, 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 ufe leo. Lake na moto Yesu, lachia moto juu yako. Mama funguka, mama funguka, mama funguka, kila roho toka, toka, kimbia, ondoka katika jina la Yesu, ondoka kwa damu ya Yesu, piga toka, yes fire, yes fire, moto ya Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Dada nakuombea, amuru funguka, vifungo vilivyoko juu yako, hiyo roho iliyotupiwa hiyo, naiamuru itoke ndani yako, naamuru itoke ikuachie. Fungo la giza, kamba ya mauti iliyokufunga, watu waliokabidhiwa, watu wenye nguvu, ili wakulinde usiweze kutoka. Naamuru leo pingu natoka, wanakuachia katika jina la Yesu. Ninaamuru watu wakuachie, nateketeza roho waliokutupia, piga toka, hiyo mwili toke, hiyo roho itoke, hiyo hicho kifungo kiachie, hiyo lile iachie, toka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Falme za giza toka kwa jina la Yesu. Achilia moto juu yako, kila vifungo viachie, kila lila iachie, kila kamba iachie, toka kwa jina la Yesu. Shika mwenzako mikono. Simama mbele yako kama masihi wa Bwana. Ninapoanza kuomba kwa ajili ya maisha yako, ninatangaza mtu yeyote mwenye nguvu ndani ya ukoo wako, sema tena, natangaza mtu yeyote mwenye nguvu ndani ya ukoo wako anayekutesa, mkono wote ulionyooshwa juu ya maisha yako ili uharibikiwe, Kila mganga anguke kwa jina la Yesu. Anguka, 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 anguka. Nyosha mikono yako. Anguka, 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 anguka. Yes, Kisha mikono yake fire, fire, fire. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nimesimama kama Masihi wa Bwana aliyetumwa kwenye maisha yako. Napoweka mkono huu ubatilishe kila mikono iliyowahi kuwekwa juu yako, mikono ya laana, mikono ya kukumaliza, naing'oa juu yako, na kila maneno yaliyowahi kutamkwa juu yako nayafuta kwa jina la Yesu. Nabatilisha kila laana iliyo juu ya kichwa chako, mambo uliyoyabeba kwenye ulimwengu wa roho yanayokutesa nayabatilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naita moto juu ya kichwa chako, naita moto kwenye kichwa chako, naita moto kwenye kichwa. Sema moto, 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 moto. Mara kwanza fire, sema fire. Mara pili sema fire, fire. Mara ya tatu fire, moto. Mara nne fire, moto, moto. Mara ya tano, mara tano, mara tano, mara sita, mara sita, mara sita, mara sita, mara sita, mara ya saba. Kwa Yesu, funguka, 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 sema funguka, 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 funguka. Yes, ratana. Jesus name. In Jesus name. Piga Bwana Yesu makofi. Inua tu mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Atakuanze kumshukuru Mungu. Inua mikono yako juu, punga mikono yako, punga mikono yako. Anza kukiri, mimi sio mbuzi wa kafara tena. Kwenye ukoo wangu mimi sio mbuzi wa kafara tena. Mimi nimefunguliwa. Tembea ndani ya ushuhuda wako. Mimi sio mbuzi, niko huru, niko huru. Nimefunguliwa, niko huru, niko huru. Weka mikono yako, nione mikono yako juu. Niko huru. I am free, niko huru, niko huru. Maisha yangu yako huru. I'm free, I'm free. Nimepona, niko huru, nimepona, nimefunguliwa, nimepona. Mimi niko huru katika jina la Yesu. Niko huru katika jina la Yesu. Paragate kasala karatea. Resaka kadada mozeketete. Lebrahando zakata karate. Keso laratamande karagataya. Pasokota karate. Endelea kutembea ndani ya ushuhuda wako. Endelea kutembea ndani ya ushuhuda wako. Endelea kumshuhudia Bwana. Endelea kushuhudia, endelea kushuhudia. Nitakuwa mtu wa kwanza kununua gari ndani ya ukoo wangu. Nitakuwa mtu wa kwanza kujenga nyumba nzuri ndani ya ukoo wangu. Nitakuwa mtu wa kwanza kusafiri nje ya nchi. Nitakuwa mtu wa kwanza kupata ndoa nzuri. Nitakuwa mtu wa kwanza ndani ya familia yangu kuwa mfanyabiashara mkubwa. Nitakuwa Shukuru Baba na kutukuza. I bless you Jesus, I bless you. I bless you, I bless you. Shika sadaka yako. Kama una sadaka, hakikisha unagusa madhabahu. Usirundikane sehemu moja. So long as ina madhabahu ya juu, iwe ni hapa, wewe njoo weka sadaka. Popote pale, weka tu sadaka yako.
Wewe sio mbuzi wa kafara.
Nyosha sadaka yako.
Wewe sio mbuzi wa kafara. Nimekutoa huko sasa.
Thank you Jesus.
Nimekutoa kwenye mateso. Nimekutoa kwenye mateso.
Hiyo tu.